Mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mnao uwezo wa kufanya kazi hii. Jambo muhimu mnalotakiwa kuzingatia ni kujiamini na kufanya kazi kwa weledi, na kwamba katika utendaji wa majukumu yenu mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zake, maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kipindi hiki cha uchaguzi mdogo. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa ibara ya 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nikisema kusimamia uchaguzi, inajumuisha na chaguzi ndogo zinazojitokeza kutokana na sababu mbalimbali. Kama inavyofahamika, tume ndiyo yenye jukumu la kuratibu na kusimamia uchaguzi katika ngazi ya jimbo na kata, lakini matakwa ya kisheria yanaelekeza wawepo wasimamizi katika ngazi hizo kwa ajili ya kuendesha uchaguzi. Ndio sababu wote mliopo hapa mmeteuliwa kufanya jukumu hilo kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
La tatu, ningewasihi msiyumbishwe mnakwenda kwenye usimamizi wa uchaguzi huko, kwa sababu mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na mmekula kiapo cha kutunza siri na kujitoa wanachama kama ulikuwa mwanachama au kukana hukuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Maana yake usijinasibishe wala kujihusisha na harakati za kisiasa ukiwa kwenye nafasi hiyo unayo hivi sasa. Kwenda kinyume cha hapo ni kukiuka sheria na taratibu za kisheria za kuchukuliwa. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi na kuwaomba msiyumbishwe kwa namna yote ile. Kama kuna changamoto basi muwasiliane na ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya ufafanuzi. Na lingine, mmekula kiapo hapa cha kutunza siri. Narudia tena, mmeelimishwa hapa na mkurugenzi wa idara ya sheria kutoka tume, lakini hata Mheshimiwa Hakimu aliyewapisha amewasisitiza pia. Na kwenye mada zenu kuna mada inayohusu masuala ya utunzaji siri na kula kiapo hicho. Kwa hiyo niwaombe na kuwasisitiza mkaishi kwenye viapo ambavyo mmekula viwili, cha kujitoa wanachama kama ulikuwa mwanachama au cha kukiri kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Lakini la pili, kutunza siri. Kwa kutunza siri ni kwa kuyumbisha, usitoe namna yote ya siri aina yote ambayo huja.